Karibu bwana, wasalimie wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Momba, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya wilaya ya mji wa Tunduma, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala wilaya ya Momba na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Wananchi wa kata ya Mpemba, nianze kwa kuwashukuru kwa kipindi mlichonipa ushirikiano kama diwani. Nimetekeleza majukumu mengi kwa ushirikiano wenu, lakini tukishirikiana na DC na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imeshika dola kwenye taifa la Tanzania. Ili uwe diwani lazima upitie kwenye chama chochote cha siasa. Lakini ili utekeleze majukumu ya kidiwani lazima uwakilishe wananchi kwenye serikali iliyoko madarakani. Ukishasema naondoa ushirikiano na serikali, maana yake umeondoa ushirikiano kuwawakilisha wananchi kwenye kata yako. Kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, nyinyi wote wananchi wa Mpemba mnafahamu kwamba madiwani pamoja na mbunge tulitoa ushirikiano na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tulipoondoa ushirikiano, maana yake haiwezekani kuwatumikia wananchi, kwa sababu serikali ilitukubalia kuondoa ushirikiano, kwamba kwa kuwa mmeanza nyinyi kuondoa ushirikiano na sisi kama serikali tumekubali. Baada ya serikali kukubali, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea kwenye mji wa Tunduma. Badala yake ilibaki serikali na madiwani hawafanyi kazi. Nyinyi mnajua mpaka sasa hivi. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi ni diwani mlionichagua kwa kura nyingi, kwa machungu makubwa, mkiamini naenda kutekeleza na kutatua matatizo yenu yanayowakabili ya kila siku. Na kama nitakuwa siwezi kushirikiana na serikali, maana yake siwezi kuwawakilisha. Sasa nataka niwaambie jambo moja. Leo Mpemba bodaboda wanalia, watu wanalia kubomolewa, wakina mama ntilie wanalia, wafanyabiashara wanalia. Diwani umeikataa serikali, unakwenda kuwatetea wapi wananchi? Wanakamatwa vijana hata kama hawana hatia, lakini ukifika kwa OCD anakuambia wewe ni nani? Ukisema ni diwani, anasema mlishatoa ushirikiano na serikali. Sasa unakuwa diwani, wananchi walikupigia kura kwa machungu wakiamini utawatumikia. Wanaendelea kuumia, wanaendelea kulia, na wewe diwani unalia. Una maana gani kuendelea na udiwani? Ndugu zangu wananchi wa Mpemba, mimi niwaambie kipindi nilichoshirikiana na serikali, angalieni wenyewe, wala hamtaambiwa, macho yatawaonyesha. Kipofu naye atapapasa, taona shughuli zilizokuwa zinaendelea. Nataka niwaambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta bilioni 1 na milioni 200 kujenga hospitali kubwa ya wilaya ya Mpemba. Sasa ukitaka umuunge Mheshimiwa Rais kwa kuleta bilioni 1 na milioni 200, unaambiwa huwezi kumuunga kwa sababu uko chama cha upinzani. Hivi wananchi watakaoona hospitali inajengwa, wakina mama wanaohangaika na watoto, wakina baba wanaohangaika na akina mama wakati wa ujauzito, hospitali inajengwa, alafu namkataa rais, watakuona uko vizuri? Hivi rais huyu, serikali hii chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na mkuu wa wilaya wetu, nataka niwaambie, nendeni shule ya sekondari, zimekuja fedha, yamejengwa madarasa bila mwananchi kuchangia hata shilingi 100. Nendeni na Ndanga, shule imejengwa, utafikiri sekondari, shule ya msingi, madarasa yamejengwa, hakuna mwananchi kuchangia. Sasa hivi ninavyosema fedha zimeingia shule ya msingi Katete, majengo yanaanza kujengwa sasa hivi ninavyowaambia. Sasa leo mimi nasimama nasema siungi Mheshimiwa Rais, wananchi mtanielewaje?
Hizo fedha mimi ninazo, sizatoka kwenye serikali kuu. Serikali hiyo imetupa fedha, tumelima barabara hizi zinaonekana. Alafu leo tunakwenda kuondoa ushirikiano. Nyinyi wananchi mtanielewa? Nataka niwaombe wananchi wa Mpemba, maamuzi niliyofanya ni kwa faida yenu na watoto wenu na watoto wetu na kizazi kijacho na kinachoendelea. Na huo maamuzi haya hamtajutia kamwe, mtaendelea. Na sasa hivi nataka niwaambie, amesema katibu wa Chama cha Mapinduzi, diwani akiondoka, mbunge akiondoka, udiwani wake utakoma atakapochaguliwa diwani mwingine. Nataka niwahakikishie, leteni matatizo yenu kuanzia hata leo. Ukinyanyaswa huko niambie diwani, nipo na muda wangu nitapanga vizuri ofisi ya kata pale, njooni. Hakuna tena manyanyaso. Na nataka kutoa onyo, na mkuu wa wilaya yuko hapa ambaye tunashirikiana naye mpaka sasa hivi kufanya kazi za serikali. Watendaji wote wa mitaa lazima watendee haki huko kwenye mitaa yenu. Mimi ndio diwani mpaka mwisho wa ukomo ambapo atachaguliwa diwani mwingine wa kuwakilisha. Na diwani atakayechaguliwa atatoka Chama cha Mapinduzi. Makamanda kule nyuma, naomba mnyoshe mikono. Kazi inaonekana na mnaiona. Na kama hutaki usimwambie mwenzio, lakini diwani atachukua Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Mpemba. Ataendelea kushirikiana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Walionuna baada ya kuhama mimi ni wale ambao walikuwa na maslahi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna wengine nataka niwaambie, kuna mbunge mmoja alisema ili uwe mbunge wa viti maalum ndani ya Chadema au diwani lazima uwe rafiki wa watu fulani, na hiyo imedhihirika kwenye kujiuzuru mimi na madiwani wengine. Ukimwona mama aliyegombea kwenye Chadema viti maalum kanuna, tafakari mara mbili, amekosa viti maalum na hata kipata kwenye kata ya Mpemba. Kwa hiyo mimi nawaambia muwe vizuri, mimi niko pamoja na mimi na nyinyi kuanzia leo hii ninavyozungumza. Swala la maji, ninyi ni mashahidi. Nimekwenda benki, nimekopa fedha yangu mwenyewe, nimepeleka maji Kigamboni, wanachadema wanajua, wananchi wanajua. Nimepeleka maji shule ya msingi Mpemba hapo Chikatete, wananchi wanajua na Chadema wanajua. Nimepeleka maji na Sere, wananchi wanajua na Chadema inajua. Wananchi hao wana akili na wanaona kazi iliyokuwa naifanya, wakaenda shirikiana na serikali vizuri. Lakini baada ya hapo shughuli zimeanza kuyumba na wananchi wananyanyaswa. Sasa nimerudi kazini kwa muda huu, mtaona mambo. Nawahakikishia nimerudisha ushirikiano na nipo kazini, njooni ofisini mtanipata mpaka atakapopatikana diwani mwingine. Wananchi wangu wa kata ya Mpemba, nataka niwaambie jambo lingine. Sasa hivi kwenye maji, kwenye kamati ya maji kuna milioni 4 na nimeshawaagiza jana. Jana nimefanya mkutano shuleni pale, nimewaagiza kamati ya maji waanze kutekeleza, maji yaanze kuonekana hata kama mvua zinanyesha sasa hivi. Fedha ipo tayari. Kwa hiyo naendelea kutekeleza majukumu yangu kama kawaida mpaka atakapopatikana diwani mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, niwaombe sana wataalamu wa halmashauri, tutashirikiana pamoja wakati mnafanya shughuli zenu kama kawaida, na nitawapa ushirikiano. Ila nachoomba mnisaidie ni fedha zilizoingia Katete hapa, mniunge mkono kama diwani mpaka sasa, ili tuongeze nguvu na sisi tujenge madarasa mengi na ya kiwango zaidi. Tawashukuru sana wananchi mkiniunga mkono, tujenge madarasa pale mengi kama hela zilivyoingia. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mpemba, nawapenda sana na nitakuwa na nyinyi na nitakufa na nyinyi. Maneno yanayosemwa yanapita na wala siyaogopi. Ili mbegu yote lazima ioze, na ikaioza ikichipua mtaiona inang'ara tena, iko juu. Kwa hiyo nawahakikishia wote wananchi wa Mpemba, sitawaangusha, takuwa pamoja na nyinyi. Haya mambo yamepelekea niachane kabisa na Chadema.
Kwa sababu ya viongozi kwenda kuwatisha madiwani watoe ushirikiano na serikali, hakuna kinachoweza kufanyika. Na ndio maana mwenyekiti yoyote kama amepitia Chadema huwezi ukamuona hapa, kwa sababu alishaondoa ushirikiano na nani? Na serikali. Diwani yoyote mpaka 20 hawezi kufanya kazi kwa sababu alishaondoa ushirikiano na serikali. Kwa hiyo nataka niwaambie, kama uliomba kwa maana ya kuwatumikia wananchi, huwezi kukaa walikotoa ushirikiano na serikali. Utakwenda kwa wananchi ili watetee wananchi wanyonge waliokuchagua kwa machungu makubwa, uwe pamoja nao na ufe pamoja nao. Kwa hiyo mimi niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata yangu iko vizuri. Mheshimiwa DC, wananchi wanatoa ushirikiano kwenye maendeleo vizuri kabisa. Nimewahamasisha wananchi, tumejenga madarasa matatu pale shule ya msingi Katete. Tumeendelea kujenga vitu mbalimbali shule ya msingi Nasere tumejenga, shughuli zinakwenda kama kawaida. Nyumba ya mkunga tumeshajenga, nyumba ya UPD ya kina mama pale Katete tumejenga zahanati. Sasa hivi tumeanza ujenzi wa kituo kikubwa cha afya, wananchi wananipa ushirikiano. Kwa hiyo tutakuwa na hospitali kwenye kata hii na kituo cha afya kitajengwa. Kwa hiyo kina mama na watoto watapata huduma safi kwenye kata yangu, na mkuu wa wilaya anaendelea kunipa ushirikiano. Kwa kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni washukuru wananchi wangu, lakini niseme kwa niaba ya wengine wote na wananchi wangu wote mnaoamini nimetekeleza unayosema, tunaomba radhi kwa DC wetu atusamee, na CCM wamenipokea, niko salama, niko salimini, na washukuru sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.